Uko honest na uko sure ni yake. Kwa hivyo yule anaweza kosa kuwa sure aje? Si hata yako sure mimba ni ya bwanake.
Hakuna, anataka kurudiana na bwanake huyu.
Anataka kurudiana, how do you know?
Au anaweza kuwa anataka kurudiana na bro, naona marriage yako inavunjika na maybe wale wanaweza kaa chini wa solve.
Si ndio? Si wacha yangu, wacha tu yangu ivunjike. Mimi nimejitolea. Mimi hakuna mahali tunarudiana mtu.
You don't care, you don't care.
Bro, una rada, rada mzee.
Hey, buda. Nini rada ni gani kwani?
Wewe ni nani unafanya nini kwangu wewe?
Tulia, tulia bro, tulia.
Unadu nini huku wewe?
Tulia man, tulia.
Nzuri cheki.
Kwani
Wewe ni nani? Ai,
Kukamu.
tulia kwanza, tulia kwanza.
buda.
Tulia kwanza. Kwani ah, usivuruge, usivuruge, usivuruge.
Huyu wewe. Unalala ukiwa uchi.
Takanyaga.
Usivuruge, usivuruge bro,
Ah, nini
Oya,
usivurugane.
ujinga uko nayo?
nikuulize, ona kuja hapa.
Usivurugane.
Ulikuwa unafanya nini huku wewe?
Bro, usivurugane, usivurugane, usivurugane.
Ulikuwa unafanya nini na mtu kwa bed?
Kwani ile time mlikuja huko, si mlisema
Hizi ni bag gani mnaniletea wadau?
Nilikuwa nimelala.
mnaenda kukula nyama,
Ah, uko na
Sasa
mlikuja kwa nyumba.
ujinga.
ulikuwa
Wewe unajua kwanza, unajua bro, unaniletea uko na upuzi hadi wewe. Sawa, sawa, sawa. Sawa, na unafanyaje?
So welcome back guys. Rafiki yangu hapa hivi ameniita akaniambia kuna venye anataka tuongee kidogo. Kama waongee kama familia.
Mimi sijaongelea mambo ya familia.
Si mimi ni bibi yako.
Bibi ya nani?
Si
Si nilikufukuza ukaenda kwenyu na story imeisha.
na introduce tu kwanza. Ukasema unataka kuongea na wife yako.
Ah, wife ya nani? Si wife yangu. Hapana, usiseme wife yangu, alikuwa. Alikuwa wife yangu.
Bado mimi ni wife wako.
Wewe si wife yangu. Wife yangu ukiwa na mimba wenyewe.
Hata kama mimba ni ya wenyewe bado mimi ni
Hapana, hiyo biashara
So
wako.
mimi sijui, hakuna kitu kama hiyo.
tulia kidogo nimalize. So guys, akaniambia anataka waongee na huyu, kuna kitu anataka kushare, wanataka kuongea. So ni vizuri since we started this thing on camera, tuimalizie tu kwa kamera. Nimewambia siwezi kuwapea time ati waende waongee huko kando, na hii kitu mafans pia wanataka kujua what happened. So bro, umeniita, nimekusikiliza. Umevurugana, ball umepata si yako.
Eh, si yangu.
So wewe umeniita tu unataka tutafanya aje?
Mimi vile nataka kitu simple tu. Huyu mwanamke si nilimwambia arudi kwao. Na sitaki kumuona. Sasa ile kitu mimi nataka nirudishiwe pesa ama mahari yenye nililipa kwao.
Mahari gani? Mahari gani?
Unasikia? Mahari yenye nililipa kwao juu alikuwa bibi yangu mwenye nimeoa. Na juu alikuwa bibi yangu nimelipa mahari. Kwa hivyo nirudishiwe mahari yangu, mimi niendelee kuendelea na maisha yangu. Umenielewa?
Hakuna mahari unapewa.
So unataka urudishiwe mahari na ule dem mwingine.
Ndio mwingine wa nini? Ule ule ananirudishia do.
So ulikuwa anakurudishia do?
Eh, huyo naye mimi nitakutafuta ule nirudishiwe pesa yangu. Eh.
So unataka huyu akurudishie mahari. Kwani ulikuwa umepeana huko nini? Alikuwa amepeana kwenu nini?
Alikuwa amepeana mbuzi, ng'ombe, vitu kaa hizo. Lakini hakuna mahari anarudishiwa.
Kwa nini?
Kwani ni time nilikuwanga nakaa kwako ulikuwanga umeniweka kaa nini?
Kwani nilikuwa nimekuoa for lifetime.
Eh, hakuna kitu kaa hiyo.
Kwa hivyo
Hakuna mahari unapewa.
na mimi nakwambia mahari narudi.
Kwani ulikuwa umeniweka kwako kaa kondoo, hata kondoo ikinunuliwa inapeangwa pesa ikinunuliwa.
Ati kondoo inapeanwaga pesa ikinunuliwa.
Eh.
Kwa hivyo ulikuwa kondoo.
Haiwe, usiniambie.
Kwani tangu ukae na ule jamaa umekuwa stupid aje?
Hakuna stupid nimekuwa mimi.
Umekuwa stupid sana, nisikudanganye. Mimi unaweza, hatuwezi kaa na wewe ukiwa na mimba ya mtu mwingine, unasikia? Umenielewa? Hatuwezi kaa na wewe ukiwa na mimba ya mtu mwingine. So simple, kwenyu enda ukapeana hii report. Sawa? Nataka nirudishiwe mahari yangu. And I'm very ready to sign divorce papers, kila kitu, sitaki biashara na wewe. Umenielewa? I hope umeshikanisha hayo maneno. Sijui unaelewa kitu nasema?
Nakusikia bro. Eh, ni wewe hapa unaambia, sio mimi.
Eh, hadi kama ni wewe utasikia aje? Kama ni wewe utasikia aje? Utasikia aje for real? Mtu umekaa na mtu 2 years, si ndio?
Wewe mwenyewe pia ulipatikana na mwanamke. Ulipatikana na mwanamke?
Umekaa na mtu 2 years.
Unajua sasa hiyo ni different juu pia wewe ulikuwa na dem mwingine.
Eh, si ulikuwa na mwanamke?
Eh, lakini mimi nikiangaliwa, mimi kwani niko na mimba nimebeba?
Ulikuwa umelipa mahari huko pia.
Mbona huko mahari ya nini nilipe huko?
Mahari lakini kazi ni kupeana tu pesa.
Huko
Hakuna kitu kingine.
kwani pesa zilikuwa ni zako?
Lakini kwako unaacha kaa hakuna kitu.
Siachi nini?
So wewe after ulikuwa umeshapeana mahari ulijua umemalizana hivyo uchungi udem.
Si ati simchungi. Udem ni kujitetea tu, anajitetea. Udem ni kujitetea.
Pia wewe si ulikuwa unafanya umalaya nje?
Hakuna kitu sijampatia.
Hai.
Udem ni kujitetea. Wewe unataka kuniambia alikuwa anajimaintain na hiyo dona alipata kazi muda hata muda hujapita.
So wewe ulisha venye ulienda home uliambia wazazi nini imehappen ama hujaelezea hii kitu yote imehappen?
Sikuelezea kabisa.
Wewe
Yaani wazazi wako tu wako ready.
unaongeanga na maparo wa huyu.
Mimi kwanza tangu hiyo siku nijue ati kuna vile amefanya hivyo na nikamwambia aende. Hakuna communication. Kwanza I blocked them first kwa sababu Naweza stukia nimeongelesha mzazi wake mbaya and ni
We
Juu waheshimu.
wazee.
hakuna kitu yenye umefanyia huyu, ni yeye tu alikuwa ulikuwa unakaa tu kwa nyumba.
Hakuna hata mimi nimemsaidia, nimemsupport kwa kazi, hata kazi yenye alipata mimi ndo nilimtafutia.
Yeye ndiye alikutafutia kazi.
Ulinitafutia nini? Ulinitafutia nini? And yet ulikuja ukapata nikiwa job.
Hakuna, sema ukweli, nilikutafutia kazi.
Ulinitafutia kazi kwa connection gani? Kwa connection gani uko nayo? Hii kazi yenye umeingia juzi ukaenda kupata mimba na huyo mbilikimo wako. Huyo mbilikimo wako wakati umepata mimba na yeye, ni nani alikuangalilia?
Lakini si mmekaa for long.
Ni nani alikuangalilia?
Kwani ulimsupport aje?
Nilimsupport juu time tulipatana alikuanga kazi na kazi ikakuja ika backslide. So like alikuwa anakaa kwa nyumba, ikabidi pia mimi nitoke nje nimtafutie kibarua akuwe anafanya.
Hey, So unataka kuniambia hiyo kazi yenye ulitafuta ile time ndio kazi yenye ina kumaintain na huyu anaongea nini?
Ni kweli bro.
Unani maintain aje?
Unajua ni wachache sana mademu wachache kutafutia wase wao kazi bro.
Alinitafutia kazi gani?
Wewe unani maintain aje kwanza?
Kazi gani?
Kasema ndiye alikutafutia job.
Hiyo ni kazi ya ujinga na niliachana nao. Mimi nafanya kazi zangu bwana.
Mbona hukuja kusema uliachana na kazi?
Ati niliachana na kazi? Kwani ilikuwa nikupatie report na uko kwangu?
Ungekuja kuniambia uliacha kazi.
Hiyo kazi ni wewe unafanyaga ama ni mimi? First question.
But sisi alikutafutia.
Nani anafanyaga kazi?
So unasema ni draw.
Ni wewe unatumiaga akili.
Hakuna mari anarudisha.
Draw ya nini? Nonsense. Ati draw. Draw ni wewe. Hebu muone
Bro, uliambia maparo wako hii stuff imehappen.
ati tayari hata tayari nilishaongea na Buda.
Si mlipeleka mahari na ama ulipeleka peke yako? Akasema aje?
Nilishaongea na Buda hii maneno. Unajua sasa vitu zingine hata unashindwa utaambiaje madhe.
Ungekuwa mwanaume kamili ungekuja kwetu.
Sasa mimi niliambia budangu. Mimi sijaambia kuhusu wazazi wake na Mamorio na nikawaambia story kuhusiana na udem hakuna tena. Na nimeambia babangu mimi
Uliambia buda yako nini happen? Ulimwambia pia ulifanya nini?
Hapana, hiyo nao sikumwambia.
Mbona hukusema?
Wewe unaweza anza kujitaja rais hivyo hata wewe.
Mbona hukusema? Mbona hukusema?
Unaweza anza kujitaja rais.
Pia mimi nataka kukaa nao chini niwaambie.
Uambie kina nani?
So mimi ndo wataniona makosa, wewe una makosa.
Wewe si uende uka
Pia wazazi wako tunafaa kukaa chini niwaambie pia wewe ulikuwa na mwanamke mwingine kando. Napeleka pesa nje. Uleti pesa kwa nyumba.
nonsense. Hebu sikia mwanamke. Sileti pesa kwa nyumba. Ulikuwa unakaa hapo kama kuna pesa unapata kwa nyumba.
Na bro, huyu wife yako nasikia akiinsist sana mambo ya kutoacha do nini nini. Kwani mlikuwa mna survive aje? Na alikuwa na provide chakula.
Si ndo nashindwa kukwambia hivyo. Na amepata kazi hata hakuwa amemaliza miezi 4.
Na alikuwa na
Obvious nilikuwa na mtu anani support.
Ndo nikuje kumpata kwa hii scene.
Na alikuwa na baingi chakula.
Nilikuwa nanunua.
Ulikuwa unanunua na kazi gani? Unaweza imagine mtu umemtafutia kazi hata hajamaliza miezi 4. Sawa? Ameenda kudate mtu mwingine. Kujitetea anasema, unasikia?
Nilidate mtu juu nisaidie.
Kujitetea anasema nini? Hakuwa anasaidiwa. So for the rest of kutoka hiyo miaka tumekaa na yeye, si ndio? Alikuwa anajiprovidea. Alikuwa anajikula.
Nilikuwanga na marafiki.
Ulikuwa na marafiki walikuwa wanaleta chakula kwa nyumba?
Apart from simulate, kwani hii ni job yake ya ngapi na wewe ni job yako ya ngapi?
Nonsense. Hey, mi kazi sifanyagi kazi moja ndugu yangu.
Juu hata mimi mnani confuse. Nafanya job mingi.
Mi nafanya kazi mingi.
Na yeye ndiye akuja umtafutie yenye unasema ya 3 months. Alikuwa anafanya nini before?
Alikuwa anakaa kwa nyumba.
Ulikuwa unakaa kwa nyumba?
Sikuwa nakaa kwa nyumba, pia mimi nilikuwa naenda kuhustle.
Ulikuwa una hustle wapi? Na nilikuwa nikitoka job na kuja na kupata tu kwa nyumba every day.
Pia mimi nilikuwa naenda kufanya biashara.
Biashara gani ulikuwa unafanya? Ni biashara gani hiyo ulikuwa unafanya? And yet kama unaweza kumbuka last time alikwambia nini? Sasa alikwambia alikuwa tu anakaa kwa nyumba nikamtafutia job. Saa hii anakwambia nini? Saa hii anakwambia nini?
Ulikuwa unatokanga mchana. Huyu mchana alikuwa anatokanga juu ulikuwa mchana si ulikuwanga kwa ule msee mwingine. Alikuwa anatokanga mchana huyu.
Alikuwa anatoka mchana akisema anaenda kutafuta.
Bro, na usiku sema unafanya kazi usiku.
Nikuulize swali. Mimi nafanya kazi usiku.
Ama unafanya kazi usiku na mchana.
Lakini mimi nimekwambia kwa hii muda ambayo yeye amepata job ndio wakati sijakuwa nikitokea mchana. Kwa nini? Hiyo sasa unakuja kwa nyumba hakuna mtu usiku, hakuna mtu. Siko yeye ndo wako usiku. Unaona? Mchana tukikuja kuingia kwa mambo ya mchana mimi niko, yeye hayuko. Unaona?
So ulikuwa unaenda kule mwanamke mwingine.
Sasa
Kwa hiyo time
Obvious, obvious.
hiyo ni okay, sawa, sitakataji wenyewe hata wewe unajua ukweli. Si kitu nitaruka yenyewe nilikuwa naenda. Sawa, lakini sikuwa naenda bado every day.
Kuna siku ulikuwa unakaa home.
Kuna wakati nilikuwa nakaa home.
Kwani wewe siku job yenu inaanga off?
Inakuanga na off weekend.
Huyu no, hiyo siku ya off huyu anakuwa ameenda wapi?
Obvious anakuanga ametoka.
Wewe utoka ukae kwa nyumba bro hata siku moja.
Acha kudanganya. Weekends bro. Bro, weekends nikitoka kwenda kuwatch game kitu kuanzia kitu saa 9.
Unatokanga kwenda kukaa na huyo mwanamke wako.
Hapo sasa nimetoka.
Game ni msichana, game ni msichana. Game ni msichana.
Usifanye nikuongelesha vibaya basi game ni hiyo game nilikuwa nacheza naye huko.
Kwani game ni msichana? Na si obvious.
Nonsense. Kwani wewe hujui game ni nini?
Unataka kuwatch game mchana saa kumi mpaka usiku.
Kuwatch game Sasa nikuulize
Kutoka asubuhi saa 1 bro. Alikuwa anatoka saa ngapi anaenda kuona game?
Alikuwa anatoka around saa 4, saa 5 mchana.
Ile kitu nasema ni udem aende aongee na wazazi wanirudishe mahari.
Niongee na wazazi ama ukuzonge nao?
Nikuje niongee nao, nitatuma na barua moja, nitatuma na barua moja mtashtuka.
Mimi ndo nileta mahari kwetu. Mimi ndo nilileta mahari kwetu.
Sina kwambia sasa kama ni hivyo, mimi si nimebora nimekupatia information na ameipata.
Wewe si ndo ulileta?
Ndio asiende kupata surprise. Si ndio?
Pia mimi nataka kuongea na wazazi wake.
I will take our elders na wataenda na watachukua mahari.
Tutajuaje hiyo mimba iko nayo msichana si yako?
Ati?
Tutajuaje mimba iko nayo msichana si yako?
Wewe umesikia kinitaja mimi? Umesikia kinitaja mimi?
Tutajuaje si yako? Obvious najua nataka kurudiana na bwanake. So anaweza sema ni ya bwanake.
Ati kwa hivyo yeye akisema ni ya bwanake, si amesema ni ya bwanake.
Tutajuaje si yako? So utajuaje si yako?
Na umesema bado hiyo mimba uko nayo ni ya bwanake. Kwa hivyo
Obvious mimi nilikuanga obvious, nilikuanga na kuwa honest. But tutajua aje msichana mimba si yako?
kwa hivyo uko honest na uko sure. Kwa hivyo uko honest na uko sure. Uko honest na uko sure ni yake. Kwa hivyo yule anaweza kosa kuwa sure aje? Si hata yako sure mimba ni ya bwanake.
Hakuna, anataka kurudiana na bwanake huyu.
Anataka kurudiana, how do you know?
Au anaweza kuwa anataka kurudiana na bro, naona marriage yako inavunjika na maybe wale wanaweza kaa chini wa solve.
Si ndio? Si wacha yangu, wacha tu yangu ivunjike. Mimi nimejitolea. Mimi hakuna mahali tunarudiana mtu.
You don't care, you don't care.
Mimi hakuna mahali tunarudiana mtu. In fact, mimi nisikudanganye. Since nimefanyiwa hivyo, amepata mimba ya mtu mwingine, I will find another person. Very simple. Na nisikuchoche.
Na ukipata bro mtoto ukipata, unajua huwezi kuwa sure ati hii ball ni ya huyu.
And hata ukitaka naweza kuinvite ukuje muone.
Unajua saa zingine mdomo inaweza sema na venye vitu zilikuwa zina happen almost the same time. Unaweza pata pia ball ni yako bro.
Atipatikana ni yangu.
Ukipata mtoto ni wako anafanana.
Kwani yeye ni mjinga? Kwani yeye ni mjinga? Yeye mwenyewe si amesema vizuri? Si amesema vizuri mimba ni ya Michael. Na sisi ni sawa, nimemwambia aende akakae na Michael. Michael akamlipia hiyo mahari. Mimi natoa mahari, itolewe mahari kwao. Mimi nijue vile najipanga.
Lakini mahari inarudishwa ngwa.
Ai? Nani alikwambia irudishwi?
Je.
Hakuna mahari unatoa.
Mahari inarudishwa. Na inarudishiwa mahari. Siwezi kudanganya. Na narudishiwa mahari. I worked hard for it and I need back whatever I gave to your parents. Could you not be honest? Mbona hiyo miaka yote tulikaa na wewe, kwa hiyo muda tu umeenda kazi ndio umeamua kucheza nje? Ama ulikuwa tu unafanya hivyo na sikuwa najua? Si ndio?
Wewe huko una provide, ulikuwa unataka nifanye aje?
Sikuwa ulikuwa unakula, ulikuwa unajikula, utakaa kwa mtu kama ukuli. Utakaa kwa mtu kama hauna maintenance.
Na si nilikuwa nafanya kazi?
Ulikuwa unafanya kazi kwa hiyo miezi 3. Ulikuwa unafanya kazi kwa miezi 3.
Pia mimi ni mwanamke najua kujitafutia.
Ulikuwa unajitafutia aje? Ama hiyo kujitafutia ni kujitafutia na njia hiyo ingine? Pochi la biashara.
Kwa najaribu kumaanisha aje kusema pochi la biashara?
Sasa kama anasema yeye ni mwanamke anajua kujitafutia, kwani alikuwa anajitafutia na nini na alikuwa kwa nyumba? Kwa hivyo inamaanisha alikuwa anajitafutia na hiyo kazi amefanya na Michael. Hiyo ndo pochi la biashara. Anauza labda.
So
Sorry kuongea hivyo lakini
unasikia unataka au sure you unataka kusema ule alikuwa anasema ball si ya, ni ya Michael ndio warudiane. Mbona useme hivyo?
Juu like obvious dem, si alisema anapenda Michael. So obvious anaweza kuwa anataka kurudiana na Michael. So obvious anaweza sema ball ni ya Michael ikuwa yako.
acha kujitetea na mtu mwingine.
Hakuna kitu kama hiyo.
So wewe ungeweza kusema ni ya huyu.
Acha kujitetea na mtu mwingine. No. Hebu sikia huyu.
Eh, singeweza kusema tukifanywa DNA test tutajua.
Au uko sure tena?
Ball ni ya nani?
Tukifanyiwa DNA. Mimi kwanza hata DNA nishamaliza mambo ya DNA. I won't waste my money kupeleka kwa DNA. Tayari ulishasema ni ya Michael. I don't even your kid. Na sitaki hata huyo mwingine, hakuna mtu nataka mwenye nataka. The right time itafika na atakuja kwa hiyo nyumba. Na hiyo mahari itatoka kwenyu ndio itaenda
Unajua huwezi kataa tu bro.
Kama huyo mwingine atakuja mtiti vile hakuna pale nitapeleka.
kulipa mahari ya huyo. Ati? Ngoja utajionea.
Anasema
Utajiona and I will call you to prove. Sikudanganyi na utajionea.
Tuache tuone, tuache tuone.
Haina haja ujitetee kila saa useme ulikuwa unatreatiwa vibaya. Nikikupatia period ya hiyo miaka umekaa kwa nyumba, alafu na ile muda umekuja kupata kazi, ni kama ulitoka nje ukaona sasa is the right time unafaa ufanye hiyo kitu, si ndio?
kwani huko unaenda hakuwa anaendanga job before hii time yenye.
Before hakuwa anaenda job. Hakuwa anaenda job. Si mimi nakwambia ni after tumekaa years ndo anakuja kuniambia, hey, iko hivi na hivi na hivi, unaonaje? Acha hata mimi nipate ka job nijisimamie vitu zingine niache kusumbua. Nikamwambia it's okay, ni sawa.
Wewe hiyo kazi yake ulichip in, ulimtafutia tu job.
Nikaenda nikamtafutia job.
Ama ulikuwa unafanya huko ama nini ilihappen hadi ukamtafutia?
Nilifanya kumtafutia juu rafiki yangu aliniambia anataka mtu, so nikakuja kumwambia.
Sikia sasa.
Ukamconnect.
Eh.
Sikia sasa ulifanya
Anaendanga job yenye ulimtafutia ama anatafuta job ingine?
Sijui sasa, si unasikia akisema endangi hiyo kazi, sijui anaendanga gani.
Hujaijua kama anaendanga hiyo job ama aendangi hiyo job.
sasa mimi unitafutie kazi, mimi niko na akili mzuri.
Eh, sijai jua.
Ilikuwa kazi gani hiyo?
Ilikuwanga kazi ya duka.
Kwa duka.
Sasa imagine nifanye kazi ya duka alafu ulipie mtu acha nisiache. Ufanye kazi ya duka utatoa wapi pesa ya kulipa nini, kulipa rent?
Si hata mimi nilikuwanga na support kulipa rent.
Kwanza unapiga, kwani unapiga shughuli gani?
Nani mimi? Mimi ama ni engineer bwana. Ukiangalia mikono yangu ama ni engineer my friend.
Unateza magari.
Ai, mbaya sana. Mbaya sana. Hiyo ndo kazi yangu. Na ndio unaona inatoa hiyo pesa.
Wewe unajua na kwani huyu anasema mara alikutafutia kazi ya duka. Kwani huyu unadhanianga anaenda wapi?
Sijui pale anaendanga, mimi anasemanga anaenda vibarua.
Ati
Kwani amwambia nangi?
sasa sikiza. Mtu ananiambia unanitafutia kazi ya duka. Mimi niende nifanye kazi ya duka alafu nikule nini?
Hivi analipa pesa ngapi? Sasa inaweza kuwa inalipa duka inalipa poa.
Duka inalipa nini? Duka inalipa nini na mtu anapata tu commission tu shilingi shilingi? Inalipa nini? Hakuna kitu duka inalipa. Mimi nataka kitu yenye ikishafanya job mshahara imeingia, nafanya ingine mshahara imeingia, nafanya ingine mshahara imeingia. Na ndio maana nilikwambia nafanya kazi usiku by asubuhi ni kutoka huko mfuko umejaa bwana. Ni nini?
So wewe nikuulize, ulifukuza udem akaenda home au sure alienda home kwao?
Mfuko imejaa ukipewa na watu.
Juu unasikia hata hajaambia hata paro kama anything imehappen.
Mimi hata sitaki kujua sasa na mimi nikusurprise, hata sitaki kujua ameenda wapi.
Mahari utaitisha kina nani?
Sina kwambia mimi nishachoka.
Utaitishaje?
Nimeachia Michael wote. Si wazazi kwani si nitawatafuta? Nikishatulia vizuri, nimeongea na babangu vizuri, juu bado tuko kwa hiyo communication. Sasa ndo nijue vile nita approach wazazi wake.
Wewe mbona hukuambia babako ulipatikana na mwanamke?
Siwezi kudanganya. Ama man, mwanaume anaruhusiwa kuoa wanawake wangapi? Si hakuna kitu na kuchanganya hapo ndugu yangu. Acha nikueleze. Unajua kwanza wewe ndio ulikuwa chanzo hii mambo. Na so far hata naona imekuja kwa advantageous kwangu juu nimejua ukweli. Ningelea ka kitu kingine kanatoshana hivi.
So mi na prefer, naona venye, so guys, mi na prefer since huyu anasema anaweza kuwa Michael ati anadanganya ndio arudiane, yule dem anadanganya ndio arudiane na Michael.
Hakuna kitu Michael anadanganya. Hakuna kitu huyo demo anadanganya.
I prefer nikae nao chini,
Mbona unakataa hiyo
Hakuna kitu huyo demo anadanganya.
I prefer nikae nao chini, I prefer nikae nao chini nisikie from their side ndo nijue the way forward juu.
Kwa hivyo unaenda kutafuta Michael.
Sinataka nikae nao chini pia venye nimekaa na nyinyi. Unajua hii sasa wewe hii yenu bado umesema unataka mahari.
Eh.
So nataka nijue Michael yeye pia ako responsible, maybe amekubali, ndo nijue the way forward. Ndo nijue kama tunaweza tutasaidiana aje. Unajua hii show pia we help. Not a must ikuwe financially, but pia tunaweza kukusaidia na advice, unaona? Tujue venye mnaweza kaa chini politely, si ya kurushiana maneno, oh, anaenda ambia huyu, enda ambia huyu.
Pana sasa kama mtu atakuwa anaongea uongo kila saa.
So I prefer nikae na kina Michael, then nitakaa na nyinyi tena chini, then we see how it goes. Sawa?
It's okay, me I have no problem. Bora ashapata information.
So stay tuned guys, stay tuned guys. Acha niongee na kina Michael nijue from their side, then mtaona the way forward. Alafu tutaona what we can do, okay? So stay tuned.
Si sawa?